Dunia imejawa na watu maarufu sana ambao kwa nyakati zao walisimama, na kwa kusimama kwao wakawa ni sababu na chanzo cha kusimama kwa wengi na hata kuhakikisha kwamba haki za wengi zikipatikana. Miongoni mwao ni Martin Luther King Jr. ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa Marekani aliyekuwa akitetea haki za Wamarekani weusi. Walikuwepo wengi kipindi hicho, kina Rosa Parks na wengine wengi kama kina Malcolm X ambao kwa namna tofauti tofauti walisimama ili kuhakikisha mtu mweusi anapata haki Marekani. Lakini napenda sana hotuba ile ya Martin Luther ambayo aliitoa na ikapata umaarufu mkubwa duniani, hotuba ya Nina Ndoto. Ni hotuba fupi ambayo ilichukua muda mchache sana, lakini ikawa na impact kubwa sana, matokeo makubwa duniani, na hatimaye ndoto yake ilitimia na inaendelea kutimia. Lakini yupo Les Brown ambaye katika hotuba yake pia maarufu sana alipokuwa akiwahamasisha watu juu ya kusimama kwenye kile wanachokiamini, juu ya kusimama kwenye zile ndoto zao, aliwaambia kwamba it is not over until I win. It is not over until I win. Bado sijakamilisha, bado haijaisha, bado sijamaliza mpaka pale nitakaposhinda. Bado hujakamilisha. Una ndoto gani kwenye maisha yako? Nini unachokifikiria maishani mwako? Nachohitaji kukwambia ni kwamba usikate tamaa, usiache kupambana mpaka pale ambapo umekamilisha. Je, umekamilisha? Yumkini bado hujakamilisha malengo ulionayo, njozi ulizonazo, maono ulionayo, bado hujakamilisha kusudi ulilobeba kwa maisha yako. Usikubali kukata tamaa, usikubali kukaa kimya, usikubali kunyamaza. Simama, amka, anza mwendo, songa mbele, pambana, hatimaye ushindi utakuja. Kijana Yusufu akiwa nyumbani kwao, ndugu zake walimuuza kwa sababu ya kumwonea wivu kulingana na maono aliyokuwa ameyabeba. Ndoto alizokuwa amezibeba ziliamsha chuki ya ndugu zake, lakini Yusufu aliendelea kuikaza imani yake kwa Mungu, tumaini lake akaliweka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo akasonga mbele. Aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa amri za Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Wakati ulipofika, Mungu akamuinua. Basi unajua haki ni nini? Unaelewa kipi ni sahihi? Unaelewa yapi ni mapenzi ya Mungu? Songa mbele. Bidii, uaminifu, unyenyekevu vitakupa ushindi. Songa mbele pamoja na Mungu, usikate tamaa, utashinda. Kumbuka, it is not over until you win. It is not over. It is possible. Inawezekana. Si hivyo tu, nahitaji kukupa kisa cha mwanamama mmoja aliyekuwa akiitwa Christae Agata. Christae Agata alikuwa na ujuzi na uwezo katika uandishi. Naweza kusema kwamba alikuwa na kipaji cha uandishi. Christae Agata alipingwa, alikataliwa, vitabu vyake vya mwanzoni 6 vilikataliwa, lakini kazi zingine alizokuja kuzitoa baada ya hapo zilikubaliwa. Hebu fikiria, tangu kazi ya kwanza anakataliwa, ya pili anakataliwa, ya tatu anakataliwa, ya nne, ya tano, ya sita anakataliwa, na hatimaye kuanzia hapo mlango unafunguka. Usikate tamaa. Christae Agata ni miongoni mwa mtu ambaye ameuza vitabu vingi sana duniani, ametoa nakala nyingi. Baada ya Biblia kushika nafasi ya kwanza, vitabu vya William Shakespeare vinaposhika nafasi ya pili, vinavyofuatia ni vya Christae Agata. Usikate tamaa. It is not over until you win. Ukikataliwa leo, usikate tamaa, ipo kesho. Endelea kupambana. Ukikataliwa leo, nenda karekebishe, Kesho utashinda. Mungu akutangulie, uwe na wakati mwema.